Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa naamini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Hivi Maya, ni kitu gani ambacho mimi unanitafutia mwenzako? Eh? Hivi Maya, kwani hutaki kuelewa kama mimi ni ndugu yako lakini Maya? Eh? Mbona umekuwa mgumu sana kuelewa lakini? Nisikilize nikwambie Maya. Mimi kuanzia leo mimi ni ndugu yako. Wewe una mchumba wako. Kwa nini unataka kuniingilia kwenye maisha yangu? Maya, unataka nifanye nini lakini Maya, unataka nifanye nini? Hivi au unataka kuniona mimi nimekufa ndio ufurahi lakini Maya? Mapenzi hayalazimishwi Maya. Jaribu kuwa mwelewa na uelewe. Mimi sijui.
Nisikilize kwanza. Hivi unadhani mimi napenda yenye yako napitikana? Unadhani mimi nafurahia? Mimi tangu nazaliwa kutoka mtu mamangu, sijawahi kumsemesha mama yangu aseme maneno mengi. Sijawahi kumfanya baba yangu mimi akili yake ianze kuchanganyikiwa. Na haya yote sio kwamba nayapenda. Yanajitokeza tu. Hivi unayajua mapenzi? Laiti ingekuwa na uwezo wa kucontrol nafsi yangu, ningeugeuza moyo wangu, maana na mimi kuna mtu ambaye ananipenda, lakini sio mimi. Ni hali tu inatokea. Sio kwamba napenda nafurahia, inajitokeza tu. Laiti ungejua ni mara ngapi nimejaribu kujitoa moyo, lakini imeshindikana.
Sikiza nikwambie cha kufanya Maya. Maya, cha kufanya ni wewe umkubali kuolewa na Antara. Kwani kizuizi hapa ni kitu gani?
Mimi hata si kwamba sitaki kuolewa naye. Tatizo simpendi. Nitaenda kwa mtu ambaye sipendi lakini.
Kwa hiyo usivyompenda Antara na mimi sikupendi Maya. Sikupendi, nina mtu ninayempenda. Nikwambie mara ngapi lakini Maya? Kwani unataka kuwa muelewa lakini? Au unanitafutia mimi matatizo? Eh? Unanitafutia mimi matatizo?
Binyamin, nimesikia maongezi yenu yote mwanzo mwisho.
Naam.
Ila hebu kwanza nikwambie jambo. Unamwona huyo anavyoteseka, anavyoungua moyo sababu yako. Kuliko ni kutafuta njia nzuri ya kumliwaza angalau tena umpe nguvu, uone unaumaliza moyo wake. Nikwambie tu neno hili moja ambalo halina kuongezeka. Chochote kitakachompata binti yangu utanijua mimi ni nani. Simama hapo nje. Hebu chochote utanijua.
Sikiliza kwambie dadangu. So hivi unajua hasara ya kumpenda mtu asiyekupenda? Hmm? Unajua? Cha kwanza utaumiza, yaani kichwa chako, akili ndio usisemi sasa. Kwa nini umemng'ang'ania? Huyu tu mtu mmoja tu umekalia sijui nani. Mimi wangu shauri kama kaka yako. Hebu fikiria kitu ambacho Mungu anakuambia dadangu. Sisemi kwamba mimi sikupendi. Mimi nakupenda sana.
Najaribu kushauri sisi wote ili uelekee kwenye mwelekeo wangu, nakuonyesha kwamba hiki sio kizuri, hiki ni kibaya. Wewe una mpenzi wako, achana yule. Yule naye anakuwake mwana anapenda. Sasa hapo roho itakuumaga, utajiumiza moyo wako bure. Na wakati kijana Samboy yuko pale, unaangalia kwa huyo mkubwa.
Ushamaliza.
Unaweza kitu.
Ushamaliza.
Nisha.
Sasa nikwambie. Nanyosha na mikono. Nimechoka. Unajua kuchoka? Nimechoka. Na kuheshimu.
Umechoka nini?
Subiri. Unajua kama na mapenzi na wewe dhati kabisa. Na kuheshimu. Yaani sijui nakuchukuliaje, sitaki tu nikuvulie niseme afu baadaye useme nimekuvulia adabu, useme dadangu nini na nini na nini. Baba, achana na maisha yangu. Unasikia? Hisia zangu sijui nini, nampenda nani, hayakuhusu. Chunga siku utapenda uone mimi Maya huyo. Sitaki nini, chunga na hautoona. Sasa kwa hiyo achana sana mimi, niache mimi na moyo wangu, niache.
Yaani
Unaelewa?
sasa ndio unaamua kunikomesha sasa. Mimi niko nakuelekeza ukweli, unaamua kunikomesha.
Yaani nakukomesha kabisa.
Umekuwa sasa kabisa.
Nimekuwa
Umekuwa unanikomesha sasa mimi kaka yako, mimi niliyokutangulia kuona jua, yaani unaanza kunikomesha leo.
nakukomesha maana huelewi. Leo ukisema hivi, kesho hivi. Yaani hauna wengine kazi.
Ah, sasa mimi ndio nakuonyesha kwamba mimi nakupenda. Najaribu
Hiyo upendo kwa hivyo sitaki.
yaani mimi nimeona jua mbele yako, leo unamuona nikomesha?
Sasa kuona jua ndio ingine kwenye hisia za mtu.
Ndio ukubwa.
Ndio ukubwa ndio kuingiana kwenye hisia za mtu.
Wewe uto tumapenzi tunakuhangaisha kwa urofa uto.
Mimi nakuelewa baba, nakuelewa haujapenda.
Unanielewa?
Siku utapenda utakuja unaniambia.
Ehe. Yaani tatizo penye lipo sio kosa lako. Kwa sababu wanakuruhusu unaangalia sinema za Kihindi, tule tumapenzi wanafanya kule ndio wanataka kukuletea hapo. Wale wanacheza sinema. Ndio wewe hizo sinema yaani ishakukamata.
Sawa. Yaani mimi namuomba Mungu upende.
Unamuomba maana yake mimi sipendagi na moyo ni.
Siku utapenda utajua.
Oh, na mtoto mwanamke.
Sawa, sawa, sawa baba.
We ni mdogo sana mama, tulia. Acha mambo ya kujihangaisha. Unaona kwanza kisomesha konda bwana. Umeisha.
Mwili wako.
Sasa kitu cha kiko hapa ni hichi. Mimi si ndio kijana mwanaume hapa nyumbani. Subiri utaona kitu nitakachofanya. Yaani wewe subiri, tutaona.
Sawa kijana.
Dadangu mzuri kama wewe, unaona jinsi umeisha, umekonda juu ya kushinda, unafikiria mtu ana na wewe, yani anakufikiria kule. Kwa wanawake ni hatari.
Kuambiana siku tu.
Babu, kuna tatizo gani?
Ukiona mtu mkubwa anaikaa anafanya miguu hivi, ujue kama ni hatari.
Hatari gani?
Narudi kusema tena, ukiona mtu mkubwa anafanya hivi miguu, ujue kama ni tatizo na ni hatari.
Mbona unanitisha?
Shida juu ya shida, ni heri ningaumwa.
Unaumwa? Unanitisha.
Nilikuangalia namuona mama yako direct katika macho yangu.
Majini yamepanda.
Ni heri majini yangapanda, sijui kama ni basi na majini, sijui maruberube. Nimekuita hapa ili nikwambie jambo limoja, unitii na unisikie. Nakupa ushauri, nakupa nasaha nzuri sana, unaelewa. Nimekuita hapa nikwambie jambo lile limoja. Fungua moyo wako na moyo wako uifanye yapokee maneno nakwambia na uyafanyizie kazi.
Mbona unanitisha?
Mtoto wangu mpendwa, mjukuu wangu mpendwa, yale maneno ambayo ulikuwa unajiwazia kipindi mchumba wako anatoka hapa na kwenda huko mjini kutafuta kazi, ukweli yametokea sasa kuwa ukweli.
Unataka kuniambia unaona babu ni wanawake tena?
Na hivi sasa watu ambao mtafuta mchumba wako, wamtafuta mchumba wako, basi ujue kama hivi na wewe pia wanakutafuta wakuue, wakuue.
Unaona?
Mimi naona kama Nafsi yangu haiko nafasi moja.
Unaona venye nimekuwa nasema, unaviona babu, wewe unapenda hela, unaviona? Natamani hata ningejifia mapema, unaona?
Mwanangu, ukisema hivyo kufa mapema wanakumbusha yale yaliyopita.
Vile unisikilizaji na mimi.
Yaache yaliyopita. Sasa kumbe basi.
Sasa watu wananitafutia nini mimi? Mimi nimefanya nini?
Bimaana utafuta kabisa wakupoteze kimaisha, wakusage kama vile majivu. Kama vile majivu.
Mimi nimewakosea nini babu?
Basi naomba unisikilize kama vile babu yako. Sababu mwanangu nabakia naye ni wewe. Wewe ni mjukuu wangu, lakini wewe ni sasa na mtoto wangu. Na familia yetu iliondoka sababu ya huyu mambo ya ujinga. Naomba simama ujiandae leo hii nikupeleke mbali na ndaambia watu kama ulifanya umekufa.
Babu, sikia venye naleta, nipeleke mbali mchumba wangu atajua je kama niko mbali, lakini babu, unaona venye nimekuwa sijitaki, unavyo? Babu, umeona venye nimekuwa unaona venye nimekuwa najikatalia, venye nimekuwa sitaki aende mjini. Kama mimi ninakosa gani hapo?
Sio kosa ambao unalo wewe. Sababu kubwa ni mchumba wako, msimamo ambao unaonyesha kule mjini. Msimamo ambao unaonyesha. Bimaana huyo msimamo unaonyesha, bimaana naona kama utakurudilia wewe mwanangu, utapotea. Utabaki na nani sasa? Utabaki na nani?
Angejibakilia huko ya matatizo yote yenge kuwepo na.
Basi naomba mwanangu mpendwa, acha kulia. Simama ujiandae.
Hivi kweli wewe utaacha kulia kweli na yeye matatizo? Nimekuwa sijitakia aende, unaniona rofa, unasema niko rofa.
Matatizo ni matatizo wewe ya kwako, niachie mimi. Nataka nikupeleke mbali mbali ambao watu watakuonaga. Na niwaambie watu kama nitangazie kama ulikufa.
Babu, hivi niko naumia, nikuachie wewe utanisaidia nini sasa?
Wewe niachie mimi hayo, mimi niachie na wewe niachie nayo.
Sababu ingaliki karibu nilikuachia
Mimi ni mkubwa Jabari, wewe niachie. Namna gani wewe?
Sasa babu umesema niende mbali. Atajua je kama niko huko huko mbali kwenye umenipeleka?
Sasa. Haya mchumba wako niachie mimi. Mzee usioshindwa, mzee mwenye busara, mwenye akili, mzee mwenye kijiwe chake, niachie mimi. Ana.
Mbona kama vile hata huzuniki wewe unaona ni vya kawaida.
Mimi nahuzunika nafsi yangu, lakini sisi nikisha nalia. Njoo nikwambia nikupeleke mbali. Ukibakia hapo mimi naona mimi ndaumia zaidi ya hapo sasa. Nyuma nikupeleke mbali, nikufichike huko ambao watu watakuonaga na mimi pia nitangaze kama nishakufa.
Babu, kufa tena. Kufa tena.
Subiri, unajua
Babu, watu wakiniona watakuwa wananiogopa.
hawezi kuogopa watu.
Niko mzima.
Ni maslahi yako mwanangu, ni maslahi yako acha kufanyizia mimi maslahi yako.
Niko babu, naona vitu sio virahisi. Kufa tena.
Kwa haraka haraka muda wote sasa wanapiga hodi hapo. Watatuzuia hapo, fanya mbele nikupeleke huko. Haraka haraka bana. Simama wewe jiandae. Ah, mimi ndio mzee wa alwatani. Mwenye busara zake, mwenye akili zake. Ndio maana walisema watu, mtizame tu mwanamke ni dhahabu na ni faida. Hapa ndakula, hapa ndakula mpaka kitabu cha mtu chini. Ndaburutwa.
Sasa rafiki yangu, niambie kwanza, ule mzee yuko aje? Amekubali kuchukua pesa au?
Angekataa vipi? Franga ashakubali kila kitu, ni sisi tu
Maana tu ni hila, mpango tunakwenda vizuri.
Mtoto ashapeleka huko, anapangilia kumpeleka huko apotelee mbali, hawezi pata franga. Franga jisikia hivi hivi.
Sio ni hila tubadili.
Sio sasa, ngoja kwanza nikuulize. Hii dili ambayo tunaifanya mimi na wewe tu, hapahitajiki mtu mwingine kujua, hata kama ni kaka yako, hata kama ni nani, basi kusikia hata mtu kwenye simu.
Wala sio na hofu.
Ndio maana napendaga nije hapa tukae pamoja, hakuna vya kuongelea kwenye simu.
Haina shida, usihofu kabisa, ni mimi na wewe.
Inakuwa siri kati yetu sisi hawa wawili na baba yake na yule mtoto na mzee. Ushasikia sasa, mama yako jua akija kujua hili akijua ataona kama sisi sasa
Ule tunajua ni mama wa itikadi.
Hey, ndo ananimaliza.
Tumekafirisha. Tajua kabisa tumekafirisha hapa. Ushasikia mimi nakusaidia kama rafiki yangu. Sasa hapa ni kujifunza jinsi tutapata hizo franga. Kama utamdanganya babako nini, kama utamdanganya kama kuna mtu jamaa yako amepata accident, wewe jua njia hizo utatumia.
Wewe kwa hilo la hela usijali. Najua nitamwambia baba yangu na hela zitapatikana.
Naam, ndio. Sasa
Kikubwa tu tujue kama huyo mzee abadiliki badiliki.
mama, mzee iko sawa, mzee iko sawa, wala hata usiwe na wasiwasi. Iko vizuri. Kafranga kasikia hivi hivi, hawezi kupata pesa.
Nitafurahi nikiona mambo yanaenda vizuri.
Sasa baba yako ile vitu nitamwambia vya kumuomba hela milioni na
Yaani wewe hilo usijali, hilo liniachie mimi.
sawa. Tufanya mpango wa pesa tumpelekee mzee, asije akatugeuka tukaona ule dada amerudi huku, apotee huko ili dili isiharibike.
Kwa hilo si hofu.
Nafikiri.
Acha kulia. Kama mbio. Muda mtoto sio anabisha hodi hapo anaingia hapa. Nakupoteza mimi mjukuu wangu, ningeenda kupenda sana mjukuu wangu.
Babu, mfikishie barua umwambie kinachoendelea.
Usijali, usijali ile. Acha kulia rufusha na zamani iliyopita mjukuu wangu. Mbona lia sana? Rufusha iliyopita wewe. Twende. Usijali mimi kama ni barua nitamfikishia. Sema njoo begi. Twende, twende. Twende nikubebeshe wewe, twende mbio wewe.
Ndeka niache nitajibebesha. Hata hivyo nimechoka.
Umechoka nini mjukuu wangu?
Acha tu. Babu, twende.
Simama, simama twende, simama twende mjukuu wangu. Acha kulia. Simama twende. Unaona sasa? Utakuja. Usijali kama ni barua mimi nakupa barua mimi. Ni kwa faida yako wewe. Nafanya ya sababu ya mapenzi yako mimi. Nakupenda mjukuu wangu. Mimi sasa nikupoteze. Twende. Twende.
Babu, biamini wangu.
Wewe kwambia nafanya kwa faida yako wewe. Pita hapo. Pita hapo. Nafanya kwa faida yako mimi. Bila mimi yako wewe.
Biamini wangu.
Mimi najua nafanya hivyo sababu bila ndio mimi ndio sababu yako. Pita hapo mtoni.
Hii ni sehemu ambayo mimi nimeamua kukuwekea hapa, kukuweka hapa na kukufichika hapa.
Kwa faida yako wewe, ili watu kwanza kule mjini kwanza leo kwanza nipotee kwanza. Na lazima hizi nilivyochoka. Natoka jasho nafanya nini? Hii sehemu hata siku moja usithubutu kutoka.
Sasa babu, si tunakosa gani? Mbona tunataka kujiadhibu?
Hiyo kosa acha.
Tumekosea wapi?
Mimi ndio najua mpango wangu ambao nataka kutengeneza. Mimi ndio najua mpango wangu.
Sasa hapa kwenye umenileta ni wapi? Ni kwa nani?
Sasa kwani mimi nitakupeleka fasi ambayo sipajui? Kwani mimi nataka kufikisha fasi ambayo mimi sijui basi nakupeleka. Na kama ni chakula utakula, na kama ni maji utapata, na kama ni maziwa utapata. Cha muhimu tu wewe kutulia hapa. Okay.
Sasa ulikuwa umeviandaa, mbona unaongea kama vile huna hata wasiwasi?
Mimi acha ni
Kuna nini? Mimi sehemu siipendi,
usiniulize maswali mengi, usiniulize maswali mengi. Chukua begi, weka pembeni, mimi vinarudia kule kuzimisha moto ambao uliwaka kwanza na wahi ndio kurudi na narudia.
lakini mimi sehemu siipendi.
Kwa utayaona.
Wazee na wa siku hizi unakaa tu utasema hata hakuna wenye unafanya. Mimi ndo nahangaika.
Sasa love, kwani unakataa? Kwa nini unakataa? Tukukirimu chochote kile, hautaki kinywaji, hata maji hautaki. Chakula, ni lini ushawahi kutoka hapa hujakula?
Nashukuru tu sana. Sisikii kunywa chochote kile. Nimeshiba kwa kifupi.
Mbona kama vile hauko sawa, ni shida gani?
Niko tu sawa.
Are you sure?
Yeah. Antara. Na tumejuana miaka mingi sana. Tumesoma wote. Tulianza kwa marafiki wazuri. Mwisho wa siku tukakuja kwa wapenzi wazuri tu sana.
Hivi vyote unavisema unaelekea wapi? Ni nini? Pana nini? Mbona uko unanitia uoga? Pana nini?
Nisikilize tu utaelewa.
Niambie, niambie basi ndio.
Tukakuwa wapenzi wazuri sana wanaopendeza mbele ya macho ya watu.
Sio tukakuwa na bado tuko.
Okay. Mwisho wa siku, bila kusahau, mimi ndio nilikushawishi kuleta pesa kwetu, kuleta wazee ufike nyumbani. Kwanza nashukuru kwa upendo wako. Ulinipenda, ulinijali, ulinithamini, yani ukanitia mbele ya kila kitu, yani ukanithaminisha kuliko kila kitu.
Hamna haja ya kunishukuru sababu kukupenda ni furaha kwangu mimi.
Nisikilize basi.
Kukupenda ni kujipa faraja. Sasa sijui, mimi siwezi kukukubali nikuone unakosa raha, unakosa tabasamu. Vyote hivyo ni vitu wenye nikifanyia naona na kufanya utabasamu, vyote ni kwa ajili ya kujifariji mwenyewe pia. Ni katika majukumu yangu mimi kwako.
Ndio najua, na ndio maana niko na kushukuru yote, na bila shaka kwa kweli na mimi nilikupenda sana kupita kiasi, hadi nikaamua kuambia nisikilize basi.
Mbona uko natia past tense sana? Nilikupenda sana unamaanisha nini? Nilikupenda sana. Sema na bado nakupenda sana.
Sawa, ndio nifuate vizuri, unisikilize taratibu ili niweze kuambia. Okay? Hata mimi nilikupenda pia, nikakuthamini, nikakujali kila kitu, lakini hata nasikitika kuona ya kwamba leo narudi tena Tanzania. Nataka radhi kwako kwa mara nyingine. I'm very very sorry. Yaani nasikitika kwa kuwa kwa sasa mimi Maya sina hisia yoyote na wewe kwa sasa.
What did you say? Speak again, niambie. Umesema nini?
I said that now, Maya, I don't love you.
Sielewi, sielewi. Kama uko natania, acha kutania. Kuwa serious kwanza. Hili sio swala la kutania, Maya. Najua napenda.
I'm very serious. I'm not joking now.
Haiwezekani. Haiwezekani. Aje tu. Nimefanya nini? Nimefanya kosa gani mpaka
Haujafanya chochote. Yaani haujafanya chochote kile. Wewe ni mwanamume mzuri, unayependa na kujali kila kitu, sifa zote unazo. Lakini yaani ni mabadiliko tu. Yaani kwenye hii dunia mambo hubadilika, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu na kitabu chake Qur'an tukufu. Yaani vyenyewe vitu vyote vinabadilika.
Haiwezekani, Maya. Haiwezekani, Maya, haiwezekani.
Antara,
Mimi siviamini sasa. Siviamini. Aje tu. Vitu inabadilika ndio, lakini penzi letu haliwezi kubadilika. Ahadi zenye tumepeana haziwezi kubadilika, sababu Mungu amekuwa shahidi, amekuwa anatusikia.
ndio, hakuna kitu kinachoshindikana. Kila kitu kina mwanzo, kina mwisho, na kila kitu kina mipangilio. Hata mimi sikuwahi kufikiri kama naweza kukuosa kupenda wewe au kubadilisha moyo wangu. Imetokea tu, na kuna sababu ya haya yote.
Kwa hiyo baada ya kila kitu umeamua ni vizuri kunisaliti.
So nimekwambia
Unanisaliti hivi hivi Maya. Nimefanya nini?
haujafanya chochote.
Nimefanya nini mpaka nistahili adhabu kama hii Maya? Nimekukosea wapi? Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuwa na wewe niishi vizuri, lakini mwisho wa siku naifanyia hivi. Maya, niko nasikia vitu gani masikio yangu? Mimi sikuelewi Maya. Nishakwambia kama uko na tania please. Acha kutani, wallahi sielewi. Mimi sijui uko unaniambia vitu gani. Sijawahi hata siku moja kugombana na wewe. Afu unaniambia you don't love me anymore juu ya nini? Ni sababu gani? Nimefanya nini? Niambie kama nimekosea basi. Kama nimekosea niambie. Kama nimekosea niambie. Kama nimekosea niambie, niombe msamaha, nisamee, lakini sio hivi. Hii adhabu ni kali sana.
Antara,
Unajua kama siwezi kuishi bila wewe Maya. Hata umepata hata hii uwezo umepata aje kuniambia mimi hivi? Umefikiria mara mbili kuhusu kabla ya kushika huyo uamuzi. Kwa hiyo ahadi zote zile tumepeana hazimaanishi kitu kwako.
najua tumeahidiana mengi sana, mengi ya muhimu hadi kufikia hapa tulipofika, na ndio maana nimeamua kueleza, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kufichana kitu chochote kile. Kuliko ujue bila kueleza, bora nikueleze. Antara, sio mimi wala huna ubaya wowote ule. Ndio maana nimekueleza haya yote Antara. Try to understand me please.
Maya, nilikukubali nikakupa moyo wangu wote, ila naona kama wewe hukunipa moyo wako wote. Hukuniamini toka siku ya kwanza nakwambia nakupenda. Ndio maana unapata ujasiri wa kufanya kitu kama hiki.
Antara, laiti singekwambia uje kwetu kuleta na wazee.
No, Maya.
Tatizo ni vitu ambavyo vinabadilika.
Maya, huwezi kuniacha hivi hivi Maya. Afadhali mbingu igeuze rangi, afadhali maziwa meupe yawe nyekundu kama damu, afadhali kila kitu duniani kigeuze rangi yake, kigeuze msimamo wake, lakini usipime kugeuza msimamo wa penzi letu. Maya, haitakuwa kirahisi hivyo. Hii ni ahadi na ni vita yenye tunapigana pamoja, sio mimi mwenyewe. Jaribu kunielewa na mimi Maya.
Nakuelewa kila kitu nakufanya. Na ndio maana kwambia na mimi pia unielewe. So sina mengi ya kuzungumza. Inabidi niende. Good luck.
Haiwezekani.